Taarifa za KTN leo Jumatatu hii. Kesi ya mauaji aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno, ambapo gavana wa Migori Okoth Obado ni mshukiwa mkuu, itaanza kusikilizwa rasmi wiki ijayo baada ya kikao cha leo kilichofanyika kupitia mtandao wa Zoom kuratibu jinsi kesi hiyo itakavyoendeshwa. Upande wa mashtaka uliorodhesha mashahidi 35 na jaji wa mahakama kuu Cecilia Githua akatoa uamuzi kwamba pande zote mbili katika kesi hiyo zitaanza kusikilizwa Jumatatu ijayo.
The prosecution intends to call, is it 37 witnesses?
Yes, my lady, 37.
Is it 37?
Yes, 37.
Yes, my lady, 35, around 35. But my lady, as we had indicated that we may not call all the 35, we will go reevaluating our evidence as we progress with the matter.
Mm-hmm. Okay.
Yes.
How many witnesses can the prosecution avail in a day? In the event that court were to consider having the matter heard, or even for purposes of addressing its mind when fixing dates?
My lady, for the civilian witnesses, we have, they will take a little bit of some time, but we have the expert or the technical witnesses whose evidence will flow fast. So per day, maximum 2, but there is one week, there are some witnesses who may require 2 or 3 days. That is how we have, I think, evaluated the evidence we intend to adduce. We also have some very short witnesses who, with them, we can even do 3-4 witnesses a day. Yeah. But it all depends on the cross-examination, my lady.
Na mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kisii imeweka mikakati ya kukabiliana na